Basi tuombe. Mungu mwema na Baba yetu uliye mbinguni, Baba, ni katika jina la Yesu tunakuja katika uwepo wako tukikurudishia sifa, heshima, shukurani na utukufu, kwa kuwa ni wewe unayestahili. Asante kwa matendo yako makuu na ya ajabu unayotutendea kila siku. Asante kwa kibali cha kuiona siku njema ya leo. Asante kwa kutukusanya katika darasa hili, e Bwana, upate kusema na maisha yetu, ukitufundisha yaliyo mapenzi yako. Asante kwa damu yako inayotuosha. Hata sasa ni wewe Bwana tunayekutazama na kukutegemea. Maisha yetu tunayaachilia mikononi mwako. Katika ujana wetu Bwana, utushike kwa mkono wa kuume wa haki yako, kama ulivyotuambia kwa neno lako ya kwamba hutatuacha wala hutatupungukia. Tena umesema utatusaidia. Baba, ninakabidhi watoto wako hawa mikononi mwako. Naomba toba na rehema kwa ajili ya kila mmoja. Naomba ukawape kufunuliwa ukuu wako, utukufu wako na uweza wako, wakapate kukutegemea kwa moyo wote. Bariki watoto hawa e Bwana, bariki maisha yao, bariki kuingia kwao, bariki kutoka kwao. Baba, wainue kutoka utukufu hata utukufu, imani hata imani, neema hata neema. Jina lako e Bwana likatukuzwe katikati ya maisha yao. Wewe ukaonekane kwa Mungu katika njia zao zote. Watu wako wakalitukuze jina lako kila watakapowaona, waseme hakika ni Bwana. Baba, tunakurudishia sifa, heshima na utukufu katika ibada hii. Roho Mtakatifu, karibu useme nasi, sema na maisha yetu, sema kwa jinsi ya kipekee e Bwana. Mioyo yetu ikapate kusikia sauti yako. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Leo tulikuwa tuendelee na Mwalimu Ethan na kichwa cha somo kinasemaje? Sijui nitafanyaje lakini nitafanya. Ninatamani pia kusikia nani anajua kichwa kinachotuongoza wiki hii kinasemaje? KKKT pale tumesoma kanisani, kichwa cha wiki hii kinasemaje? Tulikuwepo wote kule chini ibada leo. Ehe. Anayepatia mmoja tu namtaka. Somo la wiki hii au kichwa cha wiki hii kinasemaje? Ila asante, hilo ni la mafundisho ya maombi ya Morning Glory na Evening Glory. Pale kwenye matangazo pia tunasomewa kichwa cha wiki hii ni mtumishi wa Mungu anapoongoza liturujia anatuambia kichwa cha wiki hii ni, si mnakijuaga kile kichwa? Nani anajua kichwa cha wiki hii kinasemaje? Gloria, umeona watoto wangu jamani. Sasa naomba hivi kimoja ni kwamba tukiwa kule kanisani, Asante. Inaanzaje? Umepatia. Pigeni makofi. Haianze kwa kusema hukumu ya mwisho, nasema tujiandae. Tujiandae kwa hukumu. Tujiandae kwa hukumu. Tujiandae kwa hukumu ya mwisho. Sasa nilitaka kusema kitu kimoja cha kwanza kwamba unapokuja kanisani, jiambie ni mimi peke yangu niko hapa nayemsikiliza yule mtumishi pale. Sawa? Ili usikilize. Usiwaze anaongea na watu wengine, sema anaongea na mimi. Neno la Mungu linaongea na mimi. Focus kwenye jambo la Mungu. Focus kwenye jambo la Mungu. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua neno la Mungu linalotuongoza linasemaje. Hata niulize tena, somo la waraka lililosomwa na mzee wa usharika lilisomwa kutoka wapi? Kitabu Ufunuo wa Yohana sura ya ngapi? Sura ya 20, mstari wa ngapi? 11 mpaka wa. Makofi kwa wote. Naamini yule ambaye hakusikiliza ametiwa moyo kwamba kuna vitu vya kusikiliza, si ndio? Katika mistari ile nani anaweza kutusomea? Naomba tuisome ile mistari. Ufunuo wa Yohana sura ya 20 mstari wa 11 mpaka wa 15. Ufunuo wa Yohana sura ya 20 mstari wa 11 mpaka 15.
Aliyefika kwa haraka tusomee. Nasoma vizuri mwanangu. Ufunuo Yohana sura 20.
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketiaye juu yake, ambaye
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa, si ndio?
ndiyo.
Hebu rudia taratibu.
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye
Hapo hapo wote tuseme kiti cha enzi kikubwa cheupe.
kiti cha enzi kikubwa cheupe.
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe.
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe.
Kabla hajaendelea, hivi mnadhani ni ukubwa gani anazungumzia? Hebu imagine. Ukiwa unasoma Biblia unaunganisha na kitu kinaitwa imagination. Sawa? Unaongeza kitu kinaitwa imagination.
Imagination.
Hicho kiti cha enzi kikubwa cheupe cha Mungu, mnadhani ni ukubwa gani huo? Ni hivi vitu ambavyo vinaweza kuenea kwenye hili darasa mnadhani? Unadhani kinaenea kwenye hili darasa? Akiendelea utajua ukubwa wake, kwa sababu anaonyesha watu wote walikuwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi. Endelea mtoto wangu.
Aketiaye juu yake wake na mahali pao
Anza tena.
hapakuonekana.
Anza tena.
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketiaye juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikamwona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni uzima, na hao wafu wahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika ile ziwa la moto. Amen.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Habari za hukumu ya mwisho, sawa eh? Hukumu ya mwisho ni hukumu itakayohusu wanadamu wote, wakubwa kwa wadogo. Sawa. Anasema huyu mtu aliyeona haya maono kwamba aliona kiti kikubwa, kiti kikubwa, kiti kikubwa, kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Ni kama mbingu na nchi zilitoweka mbele ya uso wake. Kwa hiyo nikaona wafu wakubwa kwa wadogo, wafu wakubwa kwa wadogo, wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na vitabu vikafunguliwa. Nataka imagination yako iwe inafanya kazi, sawa? Imagination yako iwe inafanya kazi. Na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Sema kitabu cha uzima. Sema kitabu cha uzima. Mara zote tunapowaongoza watu kumpokea Yesu Kristo, huwa tunasema Mungu, ninakuomba ulifute jina langu kutoka kwenye kile kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Hapa tunaambiwa habari za hicho kitabu cha uzima. Kuna mtu anadhani mtu anatunga tu anasema. Neno la Mungu halitungwi. Neno la Mungu lipo kwenye maandiko, linathibitika. Anasema kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa. Sema hao wafu Wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu. Maisha yetu ni hadithi au ni maandiko ya vitabu. Jinsi unavyoishi ndivyo unavyoandika kitabu chako, ndivyo unavyojaza ukurasa wako katika kitabu kimojawapo, kitabu cha hukumu au kitabu cha uzima. Wiki hii tunatakiwa kukumbuka kwamba kuna siku ya mwisho. Kuna siku ya mwisho. Kuna siku ya mwisho. Ni jambo ambalo ni muhimu kama wanadamu kuwa tunalikumbuka, tusijisahau. Bwana asifiwe. Ni muhimu kujua kuna hukumu ya mwisho. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Na hukumu hii haiwahusu wakubwa tu, na wadogo pia. Maana kuna watu kwa habari za Mungu anadhani mimi ni mdogo sana kuwaza hizi habari. Lakini jamani, wanakufaga wakubwa tu au na wadogo pia? Na this time around, niliwaambia the other time, wanakufa wadogo wengi kuliko wakubwa. Sijajua ni kwa nini, nilisema siku ile, lakini nikasema ni pamoja na lifestyle, si ndio? Aina ya maisha ambayo vijana wa siku hizi wanafanyaje? Wanaishi ni maisha hatarishi. Maisha hatarishi, yani tunacheza na maisha kama vile tunaweza kuyarudisha. Lakini ukishakufa umefanyaje? Umekufa. Kwa hiyo tunasema hivi, hukumu ya mwisho haiwahusu wakubwa tu, inahusu na wadogo pia. Kwa hiyo kila siku jua kwamba unaandika kitu kwenye ukurasa wako, aidha kwenye kitabu cha uzima au kwenye kitabu cha hukumu. Bwana asifiwe. Biblia inasema bahari ikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake. Kuna watu wanasema sasa wale waliozama baharini ambao hawakuzikwa itakuwaje? Si umeshasikiaga hili swali? Sasa watu waliomezwa na samaki huko walizama, miili yao ililiwa na samaki, sasa walikufa. Ni kweli tunakufa kimwili, lakini hatufi kiroho. Sawa? Hata aliyemezwa na samaki, mwili ndio ulikufa, lakini roho yake ipo. Sawa? Kwa hiyo bahari ilitoa wafu wake waliokuwa ndani yake, mauti na kuzimu zikawatoa watu waliokuwemo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Sema kwa kadri ya matendo yake. Sema nitahukumiwa kwa kadri ya matendo yangu. Kwa kadri ya matendo yangu. Ehe, hili linatufanyaje? Linatufanya tuwe makini kuangalia jinsi tunavyotenda, jinsi tunavyoishi. Wakristo sisi tumehubiriwa habari za neema ya Mungu. Sema neema ya Mungu. Sema neema ya Mungu. Sema tunaokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Hiyo haikutokana na matendo yetu, ni kipawa cha Mungu. Sasa ili neno hili linavuruga watu wengi sana. Wanadhani kwa vile kuna neema Basi unaishi unavyotaka, si ndio? Lakini haiko hivyo, haiko hivyo. Wakati tunapokuwa hatujampokea Yesu, tunakuwa hatuna uwezo wetu wenyewe wa kuishi hayo maisha matakatifu. Tunakuwa tuko kwenye pulu ya dunia ambayo wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sawa? Unapompokea Yesu ni kama unachukuliwa, naomba mkono wako, kwa neema ya Mungu kutoka huko kwenye dhambi na kuingizwa kwenye ufalme wa Mungu na kupewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Sasa ukiwa huku umeshakuwa mtoto wa Mungu, unataka uishi tena kama ulivyokuwa kule?
Hapana. Hapana.
Sasa hicho ndo tunachofanya sasa Wakristo. Tunasema tumeokolewa, tumeshaletwa huku, alafu tunataka tuendelee kama tuko huko. Tunakuwa tunakosea. Kwa neema haikuruhusu kuendelea kuishi kama ulivyokuwa unaishi kabla hujamjua Yesu. Kwa kila mtu anapokuwa ameokoka anavutwa kutoka huko na kuletwa kwenye ufalme wa Mungu. Sawa? Kumpokea Yesu ni kuondolewa katika taratibu za kidunia kwa neema ya Mungu kabla hujafanya chochote na kuingizwa katika ufalme wa Mungu. Sasa ukiwa huku unaishije? Sawa? Ukiwa huku unatakiwa kuishije?
Kwa kufanya mambo mazuri.
Yanayompendeza Mungu. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa umeshaingizwa katika ufalme wa Mungu, wewe unatakiwa uishi sasa kama mtoto wa Mungu. Ndio neno la Mungu linasema hivyo katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Wale watu wanaoelewa haya mambo watakuwa wanaandika tu hii mistari kwa sababu ndo naendelea hivyo tunamaliza. Yohana 1:12 inasema wote waliompokea walipewa nini? Uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina la Yesu Kristo walipewa uwezo. Huo uwezo unatakiwa ukusaidie wewe kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, ili utakapoangaliwa matendo yako sasa kwenye kile kitabu yaonekane ni matendo yanayompendeza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hili ni muhimu sana kwa Wakristo kujua, kwa sababu Wakristo wengi wanasema tumeokolewa kwa neema. Hata akiambiwa hichi kitu unachofanya akimpendezi Mungu anasema tunaokolewa kwa neema na sio kwa matendo. Lakini neema sio tiketi. Sema neema sio tiketi ya kufanya mabaya. Neema sio tiketi ya kuishi maisha ya dhambi. Neema ya Mungu ni uwezo wa Mungu wa kutusaidia kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama kuna eneo katika maisha yako unaona kwamba huishi sasa na neno la Mungu, muombe Mungu neema ya kukusaidia. Neema ingalipo ya kukusaidia. Kama una tabia ambayo unajua hii tabia haimpendezi Mungu, mwambie Mungu, naomba neema ya kunisaidia nitoke kwenye hii tabia mbaya. Neema ya Mungu lengo lake ni kukusaidia wewe uishi vizuri sasa na baadaye ufike mbinguni. Bwana asifiwe. Biblia inasema kila mtu atahukumiwa kulingana na matendo yake. Sasa ni matendo gani unayoyaishi baada ya kumjua Yesu? Baada ya kupewa uwezo wa kumjua Yesu Kristo? Wengine wanasema mimi nitaanza tu kujipanga baadaye. Huna baadaye. Hakuna mtu mwenye baadaye. Kuna mtu ana baadaye? Hakuna mtu ana baadaye, maana hatujui nini kinatokea dakika mbili zijazo, si ndio? Wewe huna baadaye. Baadaye yako iko mikononi mwa nani? Mwa Mungu. Kwa hiyo usiendelee kuishi maisha mabaya na matendo mabaya ukiwa unasema kuna siku sasa ndo nitakuja kurekebisha. Jamaa mmoja, mtoto kama nyie, alimwambia mama yake, namuomba Mungu tu akiniona niko vizuri vizuri, yani kwamba nikifa hapo pasi endi motoni, aniue tu, anichukue saa hiyo hiyo. Yaani Mungu ndo kazi yake eti ya kumvizia, leo fulani yuko vizuri, tap, amue chap. Anasema yani mimi kwa sababu sitaki kwenda motoni mama, yani ninachomuomba mimi Mungu anisaidie. Yaani akiniangalia wakati niko poa, niko vizuri, yani nikifa naenda mbinguni, nife tu hata sasa hivi. Nife hata sasa hivi. Lakini Mungu hakuvizii, siku za maisha yako zimeandikwa. Siku za maisha yako ziko mikononi mwake. Wewe ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tukaambiwa pale, tunaangalia mstari mwingine karibu tunamaliza, tunasema Mbona kama nimepotea hapo nilipokuwa? Nimetolewa kwenye huo mstari, nimepelekwa dunia nyingine. Anasema bahari ikawatoa waliokuwa ndani yake, na mauti kuzimu zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Tulikuwa tunaangalia habari za kuhukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Matendo yanayompendeza Mungu ni maisha unayoishi kila siku, mawazo unayowaza kila siku, maneno unayosema kila siku, jinsi unavyojibeba, jinsi unavyotembea, jinsi unavyoongea, jinsi unavyovaa, jinsi unavyofikiri. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kwa mfano ukikaa hapo ukaanza kuwawazia watu wengine mabaya, tayari unaandika mabaya kule kwenye kitabu chako, mawazo mabaya. Ndio maana huwa tunaomba toba, tunasema Mungu unisamee mawazo mabaya, maneno mabaya. Unajua kuna shetani anapenda kuleta mawazo mabaya, yanakuja. Si yanakujaga jamani? Yaani hapa kwa mfano niko hapa, ni kuna mtu yuko huko, shetani ameshamletea mawazo mabaya, ananiwazia ni huyu mama naye. Yaani anapata na hasira kabisa. Hata sijamkosea. Sasa hayo mawazo mabaya ni maandiko kwenye kitabu chako. Sasa unafanyaje? Sema namuomba Mungu neema ya kuwaza mawazo mema, ya kuwawazia wengine mema, ya kuwatakia wengine mema na sio mabaya. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Anasema mauti na kuzimu. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndio mauti ya pili, mauti na kuzimu. Hapa ongea habari za watu, ni mauti na kuzimu. Sio mapenzi ya Mungu kabisa mtu yeyote aende motoni. Sio mapenzi ya Mungu. Biblia inasema Mungu anataka watu wote waokolewe, wapate kufikia wokovu. Unajua huo mstari kwenye Timotheo. Yaani mapenzi ya Mungu ni kila mtu afanyeje? Aokolewe. Ukienda kwenye Biblia utasoma habari ya story ya mtu mmoja anaitwa Manase. Story hii imekuja baada ya kwamba tulikuwa tunatafakari kwenye nyumba yangu habari za maombi ambao Watanzania tunaomba. Kuna maombi mengi watu wameomba. Watu wamemkasirikia sana Samia Suluhu Hassan, rais wetu, kwamba kuna mambo mabaya yametokea katika nchi, watu wameuawa. Sasa nikawaambia, maombi mnayoyaomba mnaweza mkawa mnamuombea mabaya, lakini mpango wa Mungu sio mabaya juu ya huyu mtumishi wake. Ni sisi tunayemwazia mabaya. Tunatakiwa kumwombea toba na rehema. Kama kuna mahali amekosa, Mungu amrehemu na amsaidie. Biblia ina story ya kijana anaitwa Manase. Huyu Manase alifanya mambo mabaya, mabaya sana. Ukienda kwenye Biblia tafuta habari za mfalme Manase. Lakini baada ya mabaya hayo, mabaya mabaya kweli aliyoyafanya, Mungu alimpa neema ya kutubu na kurejea. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninataka ujue kwamba sio mapenzi ya Mungu mtu awaye yote aende wapi? Motoni. Kuna mambo tunaonaga mtu amefanya mabaya tunasema sasa Mungu, kwa nini usimuue kabisa? Mungu hataki kumpoteza mtoto wake huyo aende motoni. Natoaga mfano wa familia zetu, tunaweza kuwa na ndugu ambaye ni mkorofi, lakini hatujawahi kutaka afe. Si mnajuaga? Ni mkorofi, anaweza akawa anatusumbua, lakini hatusemi afanyeje afe. Tunatamani siku moja abadilike awe mtu mzuri. Na Mungu ndivyo anavyotaka kwa ajili ya kila mmoja. Tuwe watu wazuri, tufikie ule uzima wa milele. Bwana asifiwe. Tupwa katika lile ziwa la moto. Kama jina lako halitaonekana kwenye kile kitabu cha uzima, Biblia inasema huyo mtu ambaye jina lake halipo anatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndo hukumu ya mwisho tunaoambiwa tujiandae nayo. Tujiandae, siku ipo inakuja, haya yatatokea. Je, utakuwa uko upande upi? Je, jina lako litakuwa kule kwenye kitabu cha uzima au litakosekana? Anayekubali liwepo ni wewe, anayekubali lisiwepo ni wewe. Jinsi ambavyo utamwamini Mungu na kumtegemea, jina lako litakuwa pale. Na Mungu hamtupi mtu kule kirahisi, yani sio rahisi hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Sio rahisi hivyo kwamba yani Mungu ukikosa tu kidogo anakurusha kule kwenye ziwa liwakalo moto. Neema ya Mungu itoshayo kwa kuokoa wanadamu wote imefunuliwa kwetu. Na hiyo neema inatufundisha kumwamini Mungu katika Kristo Yesu. Kama ukitenda dhambi, Biblia inasema tubu. Ufanyeje? Ufanyeje?
Ya, kuna mstari kwenye Biblia inasema, mwanangu ukitenda dhambi tunaye mwombezi Yesu Kristo. Kwa hiyo tubu, usiishi maisha ya dhambi, usiendelee kukaa dhambini, usiendelee kujizoeza kupenda dhambi. Dhambi ni uovu na uasi huu unapeleka watu motoni, lakini wale wanaotubu na kunyenyekea watakuwa wameandikwa katika kile kitabu cha uzima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mmesikia, mmeelewa? Haya, nakaribisha maswali na maoni. Karibuni. Kama una swali kwa habari ya hukumu ya mwisho. Umejiandaandaje? Je, ukifa sasa hivi kitabu chako kina maandiko gani? Matendo yako yanasemaje? Je, ni mtoto uliyemcha Mungu? Karibuni, nawakaribisha. Nikupe maiki? Nikupe maiki? Mmeelewa lakini jamani? Mbona hamna swali hata moja wala nyongeza? Linatisha. Linatisha eh? Linatisha. Nani ameogopa? Umeogopa eh? Sasa uhitaji kuogopa. Unahitaji kurekebisha maisha yako. Sawa? Usiogope. Kuogopa haisaidii. Haisaidii kuogopa. Inasaidia kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Hii tunasema be alert. Sawa? Kukesha na kuomba. Tumeambiwa kukesha na kuomba. Kukesha ni kuwa watchful. Angalia unavyoishi. Sawa? Usiishi kama mtu ambaye huna nafasi ya kutoa hesabu. Accountability kwa Kiingereza, kwa Kiswahili ni kutoa hesabu eh? Yaani ujue kwamba kuna mahali utajieleza. Yaani maisha yako kuna mahali utayatolea hesabu. Biblia inasema. Yaani kwa hiyo ishi ukiwa accountable na maisha yako na matendo yako. Ninapofanya hivi nampendeza Mungu au simpendezi Mungu? Ninapofanya hivi niko katika mapenzi ya Mungu au siko katika mapenzi ya Mungu? Na kama siko katika mapenzi ya Mungu, natakiwa kufanya nini? Unafanyaje? Tubu. Kutubu ni kufanyaje? Kutubu ni kumwomba Mungu msamaha. Alafu na kuiacha njia uliokuwa unafanyaje? Unaiendea. Kama ulikuwa unaenda kufanya jambo baya, unageuka na kufanyaje? Na kuacha kuliendea. Kama una tabia mbaya ulionayo, unamwomba Mungu akusaidie uiache hiyo tabia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema watu wanaanza kukosea tangu katika ujana wao. Sijui kwa nini anaongea walimwacha Mungu tangu ujana wao. Kwa hiyo ujana huu ndio wakati wa kujenga msingi imara wa uhusiano wako na Mungu. Amen. Amen. Ehe, karibu Gloria.
Nilikuwa tu kwa sababu nafahamu watu wengi, hata mimi zamani nilikuwa naogopa kusikia stori za hukumu ya mwisho, siku ya mwisho, hata kitabu cha Ufunuo. Na watu wengi sana wanaogopa kitabu cha Ufunuo. Wangapi humu ndani wanaogopa kitabu cha Ufunuo? Wangapi wanaogopa kitabu cha Ufunuo? Wangapi wamesoma kitabu cha Ufunuo? Wangapi wamesoma kitabu chote cha Ufunuo wakamaliza? Wachache. Kwa hiyo natamani tu kuambia, ukiwa unapata ile roho ya kuogopa au roho ya woga, kuna mstari ambao mimi huwa na Roho Mtakatifu ananikumbusha ukiwa unapata roho ya woga, sawa eh? Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 7. Pale. Waraka wa pili wa Paulo kwa Timotheo, sawa, mlango wa kwanza mstari wa 7. Ili ukiwa unasikia hizi habari za hukumu ya mwisho, siku ya mwisho, hatutakiwi kuishi kwa woga kama Mmasilo alivyosema. Timotheo wa pili, mtu anayepata asome, mlango wa kwanza mstari wa 7. Ukiwa unapata woga kwenye kitu chochote, huu mstari, simama na huu mstari, utakusaidia sana. Mimi umenisaidia sana na utakusaidia hata wewe. Hata ukiwa unasoma neno la Mungu, ukiona mambo ambayo unasema, mbona hii naogopa, ngoja nifunge Biblia. Hapana, hatutakiwi kufunga Biblia kwa sababu tunatakiwa tuyajue, tunatakiwa tuyajue, tunatakiwa tuyaishi na tujiandae, kwa sababu ndio haya tunayoyaishi na ndio yanayo Kuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aliyepata? Atusomee. Ehe, Gift, karibu.
Timotheo wa pili mstari wa 7.
Mlango wa kwanza mstari wa 7.
Mlango wa kwanza mstari wa 7. Nao unasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Rudia tena.
Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 7 nao unasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Yes, kuna mwenye Biblia ya Kiingereza atusomee pia kwa Kiingereza. Amen. Karibu.
2 Timothy chapter 1 verse 7. For the Spirit of God gave us does not make us timid, but gives us power, love, and self-discipline.
Amen. Kwa hiyo jamani, tukiwa tunapata ile roho ya woga kwenye kitu chochote, sio tu kwenye mambo ya siku za mwisho au ufunuo, lakini kwenye kitu chochote, huu mstari ni wa kusimamia. Bwana Yesu asifiwe. Sio roho ya woga, bali tumepewa roho ya upendo, sawa? Roho ya inatuambia hapa nguvu, power, spirit of power, alafu pia moyo wa kiasi. Moyo wa kiasi kwa Kiingereza umesomaje hapo? Self discipline, ehe. Or self control. Na kuna sehemu nyingine kwenye Biblia inatuambia sound mind, kwamba we have a sound mind, we have the spirit of sound mind, kwamba hatuendi tu kwa kukurupuka au hatuendi tu ili mradi, lakini tunaongozwa na Roho Mtakatifu ambaye anatupa hekima kwamba hapa tufanyaje, hapa tuendaje, hapa tunaishije. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nilitaka tu niongeze hilo kwa sababu niliona tu kwamba moyoni kuna watu ambao wanawoga wa hili somo. Amen.
Yeah. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Asante sana Mwalimu Gloria. Jambo ambalo tunatakiwa kujua ni kwamba Mungu hakutuacha gizani. Sema Mungu hakutuacha gizani. Sema Mungu hakutuacha gizani. Ya, kila kitu cha Mungu tumeambiwa wazi. Tumeambiwa wazi. Kwa hiyo hata hizi habari za siku za mwisho, Mungu hakufanya iwe siri, hakufanya iwe surprise. Anataka tujue ni nini kinategemewa kutokea. Yaani tujue mambo yatakayotokea, mambo yanayokuja, ili ujiandae, ili ufanyaje? Ehe, kwa hiyo hii information sio ili uogope, ili ujiandae. Wewe usiishi kama mtu asiyejua, ishi kama mtu anayejua. Bwana asifiwe. Nikikwambia hapo mbele kuna shimo, utaenda kama asiyejua, utadumbukia humo? Hapana. Kwa hiyo Mungu anataka usidumbukie wewe kwenye shimo kwa sababu ya kutokujua. Kwa hiyo tunajua ili tujiandae kuishi maisha yanayofaa kutusaidia tuwe katika kile kitabu cha uzima. Na maisha hayo yanaanza kwa kumwamini Mungu, kwa kumpokea Yesu Kristo ili upewe ule uwezo. Sema uwezo. Sema uwezo. Mmehamia nje, watu wanataka yule mama anasema nini, achana naye, sisi tuko darasani. Sema uwezo. Mungu kwa ajili ya tafakari ya hili somo. Ninaomba wale mlioandika hii mistari kwenye Biblia, kwenye madaftari yenu, muende mkafanyaje, mkaisome. Kuweni wasomaji wa Biblia. Ameulizwa hapa nani aliwahi kusoma kitabu cha Ufunuo? Watu wameshangaa kama vile he, kumbe kuna mtu anasoma kitabu chote. Ndiyo, kuna waliosoma Biblia yote, usongee kitabu kimoja cha Ufunuo. Biblia nzima kuna watu wanasoma hiyo Biblia kila mwaka yote nzima. Sasa jifunze kuwa msomaji wa Biblia. Bwana asifiwe. Huku ndani tunao form 4. Wako wapi? Form 4 simama. Naomba mnyanyuke, nendeni ibadani mkaombewe kwa ajili ya mitihani. Na sisi katika darasa hili tunawabariki kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akawafanikishe, Mungu akawasaidie, mkaende mkafanye mitihani yenu kwa moyo wa imani. Sema moyo wa imani na uwezo wa Roho Mtakatifu. Sema moyo wa imani na uwezo wa Roho Mtakatifu. Tumewabariki kwa jina la Yesu Kristo. Mungu awatangulie. Amen. Mnaweza mkaacha sadaka zenu hapa. Asante. Mungu bado mingapi? Mmoja kesho. Ni miwili kesho na kesho kutwa. Hiyo mliofanya ilikuwaje? Mizuri. Mungu awabariki. Jamani, kwa hiyo tumeelewana mambo tuliyoyasema. Kwa hiyo swala la kujua linatusaidia ili tusiwe waoga, tujiandae vizuri na maisha yetu ya kila siku tukijua kuna accountability.
Amen. Ya, maisha yako kuna mahali utayatolea hesabu. Life is gift from God and you are accountable. Amen.
Mara nyingi huwa tunakuwa waoga kwa sababu tunajua kuna kitu tunakifanya ambacho hakimpendezi Mungu.
Exactly.
Mara nyingi sana tunakuwa waoga kwa sababu tunajua kabisa hapa ndio kama hiyo story uliyotoa wewe, unasema nikiwa sawa tu ndio Mungu anichukue.
Mungu anichukue chapu.
Kwa sababu hata mimi nakumbuka kuna muda kabisa, yani unajua kabisa hapa huko sawa na Mungu, ndio ule uoga, lakini baada ya kubadilika unakuwa tayari kifo kikija wakati wowote unashangaa kabisa, yani mimi niko tayari.
Yes. Tayari.
Lakini uoga huwa unakuja kwa sababu
Kuna mambo hayajakaa vizuri.
sawa.
Na ukiona kuna mambo hayajakaa vizuri, hatua yako ya kufanya ni nini jamani?
Kutubu, kutubu, kutubu.
Sema kufanyaje? Uwe mtu wa kutubu. Kila siku mwambie Mungu, naomba unitakase, naomba unisamee, naomba unisaidie. Nataka kuwa vizuri na wewe. Determine kwenye maisha yako. Weka mkakati wa moyoni wa kutengeneza uhusiano mzuri na nani? Na Mungu. Basi Mungu awabariki. Kama mtakuwa na maswali tutawapa nafasi. Asanteni sana. Amen. Tumshukuru Mungu pamoja. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya neno lako la uzima. Asante kwa kuwa hukutuacha gizani. Kwa neema yako umetufunulia hata mambo yajayo, ili Bwana tuwe watu wa kujiandaa. Tusije tukakutana na mambo haya kama surprise, lakini Mungu umetupa neema ya kujua mapema ili tusikosee njia yako. Tunaomba msaada wa Roho Mtakatifu, e Bwana, tuweze kukufuata wewe. Tunajiachilia mikononi mwako tukiomba Roho Mtakatifu, jaza roho ya hekima na ufunuo ndani yetu, tupate kukujua, kukuamini na kukutegemea. Maisha yetu yakawe maisha ya heri duniani na baadaye tukauone ule utukufu wako mbinguni milele, katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Kuna jambo hapa Roho Mtakatifu amenikumbusha. Nani ambaye hajawahi kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake? Hujawahi kumpokea Yesu? Unajua maana ya kumpokea Yesu? Umenyoosha? Wala haina shida. Mimi nauliza, kuna mtu anajua kwamba hajawahi kumpa Yesu maisha yake? Unajua maana ya kumpa Yesu maisha eh? Nani anajua maana ya kumpa Yesu maisha yake? Ni kuokoka. Kuokoka ni kumpokea Yesu kwa moyo wako, kwa maamuzi yako. Wengi tunabatizwa na kubarikiwa, lakini hatujafanya commitment ya binafsi, personal commitment ya kwamba nitatembea na Mungu. Sawa? Kuna mtu anataka kufanya hivyo leo? Eh? Ndio? Haya basi twende, weka mkono wako hewani, wote weka hivi. Weka mkono wako wa kulia juu. Sema, e Mungu Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, ninakuomba unisamehe, unirehemu, unitakase kwa damu yako, kwa damu yako, kwa damu yako. E Bwana, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Umesema kwa neno lako, wote waliokupokea wanapewa uwezo wa kufanyika watoto wako. E Bwana, nijaze uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu, nikaishi maisha yangu kukupendeza wewe. Nipe neema ya kukupenda zaidi, kukuamini zaidi, kukutegemea zaidi, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Maisha yangu yawe heri hapa duniani na baadaye niuone utukufu wa Mungu aliye hai mbinguni. Nimeomba, ninaamini kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Amen.